Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV. Jana msanii Shilole na mwigizaji aliweza kuposti kutokana na kile kitu ambacho amefanyiwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Uchebe, na baadhi ya watu mbalimbali waliweza kumpa pole na kuposti kuonesha ushirikiano na kuguswa kwa kile kitu ambacho Shilole ameweza kufanyiwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Uchebe. Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha zikimuonesha akiwa amepigwa na kuweza kuandika ujumbe mzito, lakini baada ya kutoka katika maonesho ya Sabasaba aliweza kupigwa na mme wake ambaye anaitwa Uchebe. Moja kati ya maandishi ambayo alikuwa ameandika alisema kuwa alishtushwa na ngumi wakati huo yeye akiwa amelala. Baadhi ya viongozi wa serikali, wasanii pamoja na waigizaji waliweza kuonesha upendo wao kwa Shilole, wengine wakimpa pongezi kwa kile kitu ambacho ameamua kukifanya, kuto kukaa kimya dhidi ya vitendo vya ukatili kwa wanawake. Na mara baada ya kuposti posti hiyo Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu wengi sana waliweza kushusha comments zao. Sasa moja kati ya comment ambayo Shilole ameweza kuipata ni kutoka kwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu. Yeye aliweza kucomment kupitia posti ya Shilole ambapo alisema, pole sana Shilole, hongera kwa ujasiri wa kutokaa kimya dhidi ya vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake. Waziri Ummy aka hashtag akasema, tuvunje ukimya, ukatili dhidi ya wanawake haukubaliki. Hivi ndivyo ambavyo Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto alivyoweza kucomment kupitia posti ambayo Shilole ameiposti. Naye amempa hongera kwa kutokaa kimya dhidi ya vitendo vya ukatili ambavyo wanawake wanafanyiwa. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba kwa update na habari. Kwa habari na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV.